Kiboko ya wachawi, sio alikuwa na kanisa? Alikuwa anayafanya, wewe unaona yale sawa?
Si sahihi.
Eh? Lakini ndo kanisani hakuna utaratibu, anafanya ndo kanisa lake hilo. Na wapo makanisa wengine, wapo wakina Mwamposa nakwambia kanisa lake kwa ajili ya maombezi. Kuna yani kila mtu kwenye kanisa anatumia kanisa kwa ajili ya maslahi yake mwenyewe. Na ndio maana 11:17 Wakorintho wa kwanza inasema, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutano kape kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki, lazima kuwapo na wazushi kwenu. Kwa hiyo Biblia inatambua kanisani hakuna faida, kuna hasara. Kwa nini? Kwa sababu Yesu mpaka anaondoka katika maisha ya dunia hajawahi kuingia kanisa. Ya ujue msikitini. Wallahi ndo basi tena. Sijui mliona ile, wallahi wa billahi wanaimba kabisa ndo ba ndo basi ndo basi tena. Sijui mliona ile, wallahi wa billahi wanaimba kabisa ndo ba ndo basi tena ndo basi tena. Sijui mliona ile, wallahi wa billahi wanaimba kabisa ndo ba ndo basi ndo ba, ndo anakwenda makaburini kuzika.
Kwenda kuzika.
Tazama hii 2024 tumefika hivi, nitajie Yesu akuleta Ukristo.
Kweli.
Mwingine anasema Yesu kaleta Ukristo. Mwingine anakuambia Yesu Mungu, mwingine anakuambia Yesu sio Mungu.
Mungu.
Yaani tayari wao wenyewe wanabishana bishana, hawaeleweki wamekaa wapi, hawaeleweki mstari wao uko wapi. Ni tatizo.
Yaani hawana umoja kabisa.
Hawana umoja. Utapatikana wapi? Mungu alishasema wale hawezi kuwa na umoja, kwa sababu umoja hauwezi kupatikana kwa sababu wanachokifanya sio kitu. Kwa hiyo jamii ya sasa ni kweli tumezama katika ushirikina kweli kweli. Leo inafika mahala watu wanaenda kuomba mpaka makaburini.
Kabisa.
Kaburini kabisa mtu anakwenda kuomba.
Anaenda kulia.
Anaenda kulia katika kaburi. Wale wanahitaji dua yako wewe, Mungu awasamehe, wewe unaenda kuwaomba vipi? Lakini leo mizimuni ndo usiseme, usiseme, usiseme mizimuni. Mimi nakumbuka kisa kimoja kwetu kilitokea. Kuna mahala walikuwa wanakwenda kuweka chakula. Wakiweka kile chakula kila mwaka kuna mjiti mmoja mrefu kinaekwa chakula. Kwa hiyo kikiwekwa kile chakula, baada ya wiki mbili tatu wanaenda wanasema shetani kashakula. Kuna mtu mmoja alikuwa anavizungukia na vila vile. Wale wakienda anasema shetani kala, naambia wapumbavu nimekula. Asemi lakini anajua yeye ndo kala. Kuna mtu mmoja akasema mimi nitakula, akamwambia wewe huwezi kula utakamatwa vile. Mimi sikamatwi. Wakamwambia nenda kale leo tumeweka. Wakamwambia ishara ya kuwa tujue umekula wewe, ukishamaliza kula chomeka mkuki huu hapa. Sasa siku ile Mungu akaleta mvua. Yule bwana akapiga msuli wake, mtu wa pwani anakwenda kule akakela chakula akamaliza. Wakati wa kuondoka akasahau ishara tuliyokubaliana baina mimi na wale, wajue kama mimi nimekula chakula ni kuchomeka mkuki. Wakati anaondoka akachomeka mkuki kinyume nyume bila kutazama, akachomeka na shuka yake chini msuli ule. Na ardhini kuna maji ikatumbukia chini. Kwa hiyo wakati anakwenda akahisi kama anavutwa hivi, akaona nikinyanyua mguu nitakufa kweli. Akaanza kupiga kelele, nimekamatwa, nimekamatwa. Kumbe hakuna lolote, kachomeka mwenye mkuki na shuka yake chini. Kwa hiyo ushirikina sasa hivi umejaa. Tazama tu hata namna dua zetu sasa hivi tunazoendesha. Yaani kama hujatia mambo mengine yoyote ya kiuganga uganga ya kifanyaje yasiyokuwa na maana, basi wewe watu hawakuoni kama unafanya dua. Misingi ya dini ya Uislamu imepotea na kila tunavyozidi kwenda mbele ndo tunapotea. Wallahi wa billahi, tumuombe Mwenyezi Mungu atunusuru, lakini huko mbele tunakwenda ni pabaya zaidi. Juzi mimi nimeona msiba wa wahuni wanaenda kuzika. Wallahi wa billahi nililia sana. Wamebeba jeneza alafu wanaimba ndo ba ndo basi tena. Sijui mliona ile. Wallahi wa billahi wanaimba kabisa ndo ba ndo basi tena ndo ba, ndo wanakwenda makaburini kuzika.
Kwenda kuzika.
Tazama hii 2024 tumefika hivi, nitajie miaka 10 ijayo tutakuwaje kama hali itakuwa hivi?
Hatari sana.
Ni kubwa sio ndogo. Kwa hiyo ni kweli jamii imezama katika ushirikina na jamii inatakiwa itoke katika ushirikina, na mashehe tutumie nafasi ya kuwaambia watu nini maana ya ushirikina. Misikitini itumike kwa ajili ya swala, watu wasitumie kwa ajili ya maslahi yao, kwa maisha yao na matumbo yao.
Lakini siku hizi tunaona misikitini na makanisani, baada ya kutumia wale watu kuwaeleza mambo ya kidini, wamekuwa wakiambia masala ya mapenzi, mipira, yani na mambo ya sadaka tu.
Sasa sisi kwenye dini yetu ya Uislamu hilo huwezi kulifanya kwenye dini yetu ya Kiislamu, kwa sababu sisi tuna utaratibu wa ibada. Kwa hiyo tukienda msikitini tunafanya ibada kama vile alivyofundisha Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo kuna ibada, utaratibu maalum, huwezi kutuzungumzia kiujinga ujinga tukakubali. Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Hatuwezi kuzungumza msikitini ukazungumza ujinga tukakubali. Yaani usimame msikitini leo Yanga inacheza na Azam, Leo tutakupiga ujue msikitini. Wallahi hatuwezi kukuachia. Kwa sababu kwanza huna fursa ya kuzungumza hivyo vitu katika msikiti. Hivyo vitu utazungumza vitu vingine unapopajua, lakini msikitini ni mahala ambapo pa kufanya ibada, kama Mungu anasema wa annal masajida lillahi, misikiti yote ni kwa ajili ya kufanywa ibada ya Mwenyezi Mungu. Ila upande wa pili wa Wakristo, wao ndo wanaweza wakafanya hivyo vitu, kwa sababu wao hawana utaratibu katika ibada. Yaani mchungaji anavyoamka asubuhi ndivyo anavyoamka anavyokwenda kanisani kufanya kile anachokiweza. Akiamua leo nitasema hili, nitasema hili, kesho nitasema hili, nitasema hili, leo niwaburudishe hivi, nitawaburudisha vipi? Kwa sababu Wakristo hawana msingi wa ibada, ambapo wao wanasema umewekwa kwamba ibada utaratibu wake utakuwa 1 2 3 4. Kwa Wakristo kitu hiko hakuna, na ndio maana unawakuta Wakristo wanapingana wenyewe kwa wenyewe. Yupo mchungaji mmoja anasema Yesu hakuleta Ukristo,
Kweli.
mwingine anasema Yesu kaleta Ukristo, mwingine anakuambia Yesu Mungu, mwingine anakuambia Yesu sio Mungu. Yaani tayari wao wenyewe wanabishana bishana, hawaeleweki wamekaa wapi, hawaeleweki mstari wao uko wapi. Ni tatizo.
Yaani hawana umoja kabisa.
Hawana umoja. Utapatikana wapi? Mungu alishasema wale hawezi kuwa na umoja, kwa sababu umoja hauwezi kupatikana kwa sababu wanachokifanya sio kitu sahihi. Hawezi kuwa na umoja katika ibada kwa sababu wanachokifanya sio kitu sahihi ambacho wanachokwenda kukifanya. Kwa hiyo watu wametengeneza yale makanisa, kila mtu ana kanisa lake, na lile kanisa mtu haingiliwi katika ibada ambazo anazozifanya. Sisi leo unaweza ukatengeneza msikiti, lakini msikiti ule ibada utakaoifanya kama kafundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na hapo hakuna ibada, utakuwa wewe unacheza na wala wewe sio msikiti. Lakini kanisa linao uwezo mtu akatengeneza kanisa lake na ibada yake aseme. Kwani yule kiboko ya wachawi si alikuwa na kanisa? Alikuwa anayafanya, wewe unaona yale sawa?
Si sahihi.
Eh? Lakini ndo kanisani hakuna utaratibu, anafanya ndo kanisa lake hilo. Na wapo makanisa wengine, wapo wakina Mwamposa nakwambia kanisa lake kwa ajili ya maombezi. Kuna yani kila mtu kwenye kanisa anatumia kanisa kwa ajili ya maslahi yake mwenyewe. Na ndio maana 11:17 Wakorintho wa kwanza inasema, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutano kape kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki, lazima kuwapo na wazushi kwenu. Kwa hiyo Biblia inatambua kanisani hakuna faida, kuna hasara. Kwa nini? Kwa sababu Yesu mpaka anaondoka katika maisha ya dunia hajawahi kuingia kanisani.
Aliingia kwenye sinagogi.
Aliingia kwenye sinagogi ambalo ni msikiti wa Wayahudi, hajawahi kuingia kanisani. Kwa hiyo sasa ule utaratibu wa ibada kule hakuna. Hakuna kabisa ule utaratibu wa ibada hakuna. Ndio maana wewe ukienda kanisani huwezi kuswali kwa sababu hujui utaratibu wa ibada uko wapi. Lakini kwenye Uislamu lazima utaswali kwa sababu ibada ina utaratibu wake maalum wa kuiendea kama alivyofundisha mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallam kabisa. Hilo ni jambo la kuzingatia sana katika maisha yetu.
Tumalizie na hili ili ukapumzike. Kuhusiana, unaamini kwamba mziki ni haramu?
Mziki ni haramu, naamini kabisa, ila mashairi halali.
Mashairi ndo halali.
Kuna mashairi na mziki.
Unawapiga dufu sasa hivi vijana wa sasa hivi hao.
Ili dufu la sasa hivi bwana, ili linalopigwa mziki ngoma, sijui ngoma moto, sijui wanaita sijui mziki moto, lile bwana sio Uislamu.
Ile sio Uislamu.
Lile baba kaka sio Uislamu kabisa. Na ndio maana hata msikitini alipigwi lile, na alitakiwi kabisa lile, linapigwa na wauni.
Na litakiwi kabisa.
Wale mimi nawaita wauni, wenyewe wanajiita wauni wa Mtume. Yaani wenyewe wanajiita sisi wauni wa Mtume. Lile dufu hapana. Hapana kabisa. Tena itozo kasida yenyewe ukizisikiliza ovyo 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 ovyo. Dufu lina utaratibu wake bwana. Lile dufu linavyopigwa mchanganyikeni wanawake na wanaume ume, ile haramu kwenye Uislamu kabisa. Sisemi dufu haramu, nasema kwa mtindo ule ni haramu kabisa.
Kwa mtindo ule ndo haramu.
Dufu sio haramu kwenye Uislamu kwa sababu dufu sio ibada. Sio kama ukipiga dufu utapata thawabu, hiyo sio ibada. Ila kwa mtindo wanaokwenda inawezekana wanaliingiza kwenye uharamu. Nishawahi kuona siku moja tumeenda kuoa, basi wenyewe pale wamealika dufu. Hilo dufu ukilisikia linavyopigwa, ningejua nisingedai, talaka ina mambo. Limeamshwa, unaambiwa huko wanawake wanaume sangu sangu ndani. Sema Allahu akbar, huu mtihani mzito tuliokuwa nao. Nilikumbuka nilikuwa na shehe wangu nalinga hiyo sehemu, akanambia kwa dufu kama hili, kama ingekuwa harusi yangu mimi nishawafukuza wote na ndoa hakuna. Imamu mmoja alisema hivyo. Kwa hiyo lile dufu bwana, ile hatari. Lakini sasa Ile sio ibada, ule sio Uislamu. Mimi nasemaga kabisa hivi vikundi vya ngoma sio Uislamu.
Sawa sawa.
Hivi vikundi vya ngoma sio Uislamu.
Maana
Uislamu hauruhusu upigaji wa dufu namna ile.
anayefanya mziki na mziki ni haramu, maanake na yeye yupo kwenye fungu gani?
Mziki ni haramu na atabeba dhambi kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu anatumia ushawishi wa mziki ulioko katika haramu kuwapoteza vijana. Unajua mziki ndio jambo ambalo linaongoza kwa kuwapoteza vijana sana sana, japokuwa yapo maneno katika ule mziki kama watayaimba kawaida hayana uharamu wowote, yani kama anaelimisha.
Sawa sawa. Kwa sababu anaelimisha.
Kwa mfano leo kusikia zamani Bushoke anaimba dunia njia, kila mwanadamu ana mapungufu yake, yeye mwenyewe na Mola wake ndo anajua.
Kweli kabisa.
Kweli dunia njia, ndo Mtume kasema kwamba kuwa duniani kama mpita njia. Kweli dunia ni njia, kwa sababu tunapita tunaiacha, lakini kila mwanadamu ana mapungufu yake. Kweli mwanadamu hakuna aliyekamilika, alkamalu lillah, aliyekamilika ni nani? Ni Mwenyezi Mungu, lakini yeye mwenyewe na anajua. Ipo aya, balil insanu ala nafsihi basira, hakika mwanadamu katika nafsi yake mwenyewe anajijua. Anamwambia akaendelea pale kwamba usikate tamaa. Mungu anasema wala taqnatu, usikate tamaa katika rehema ya Mungu, lakini jua kwamba kuna siku tutakufa. Yani ule yale mashairi yake yule bwana alitengeneza mashairi, yani mashairi yale kama atayaimba hivi hayana uharamu wowote. Au kuna mtu mmoja anakumbuka anaitwa Daz Nundaz, wale walikuwa wanaitwa Daz Nundaz, wale walikuwa wanazungumza ile habari ya kifo, sijui unaipata kamanda ile.
Nunda. Kamanda hiyo.
Ile kamanda ikiimbwa hivi hivi sio haramu ile kamanda, sijui kalale pema kamanda, sijui nini, sijui sasa umewadia wasaa, sijui Israeli, sijui yani yale maneno akiyaimba hivi hivi hayana uharamu wowote, isipokuwa vile anavyoimba kuchanganya changanya na vile vitu ndo yana uharamu. Lakini kama atamua ataimba hivi kalale pema peponi kamanda, hayana uharamu na hakuna mtu anaweza kutia uharamu.
Ila akichanganya na ile vibitibiti vile vinyanga vinyanga vile.
Ile ndo shida sasa, vinyanga vinyanga, ile miziki minini. Sasa ile ndo shida anapoenda kuimbia kule, anapocheza, kashakula ndumu zake, kashakula bangi zake, kashafanyaje, kashatumia madawa, ile haramu kabisa. Kuna moja Alikiba aliimba ya Karim, aliimba vizuri sana yale ya mashairi matamu sana yale, hayana shaka isipokuwa kuyatia yale madude.
Sawa sawa. Ya karibu.
Na kuna nyimbo moja nakumbukaga aliimbaga mtu mmoja hivi nilisikizaga, anaitwa Harmonize. Kuna kipande fulani alikiimba kizuri, lakini kile kipande kama hujakitia miziki hakiwezi kuwa haramu. Alimwambia kama baba na mama ni nguzo ya dunia, wapende wote.
Sawa sawa.
Sawa, sio wa kike anachekacheka, wa kiume analia bila msaada wowote. Mwelewa yale maneno mabaya yale.
Maneno mazuri sana.
Ridha Allahu fi ridha alwalidaini, radhi za Mwenyezi Mungu zipo katika radhi za wazazi wake wawili, na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu ipo katika ghadhabu ya wazazi wawili. Kile kipande.